Yanga ya mdunda mtu kwao yaichapa Rayon Sport 3-1 nchini Rwanda. Haruna Niyonzima asema Yanga hii weka mbali na watoto.
Of course.
Yanga, unafikiri ni mwanzo mzuri kwa Yanga kwa mchezo wa jana wa kirafiki kule Rwanda dhidi ya Rayon Sports?
Ni mwanzo mzuri kwa Young Africans.
Na wamechukua kombe.
Ale sio kombe.
Ni nini?
Ile ni kombe la bonanza. Ila sio kombe la ubingwa.
Ni kombe la tamasha.
Tamasha. Matamasha yote, matamasha manini ni bonanza hizo. Au ni mabonanza.
Ndio.
Kwa hiyo tuweke vizuri. Yanga wameshinda kombe jana, lakini lile ambalo wameshinda jana ni kombe la bonanza ama kombe la tamasha, sio kombe la mashindano.
Okay.
Kombe ama taji ambalo linatambulika, ambalo unaweza kuliweka sehemu ukasema nimeshinda taji, ni taji ambalo lilikuwa lina competition ya zaidi ya timu 4 na timu 5, 6, 7, 8 na kuendelea.
Na kuendelea.
Ambao sasa hiyo pia lazima iwe chini ya shirikisho fulani kwenye taifa husika. Yaani kwa mfano hapa tuna kombe la FA, tuna kombe la ligi kuu. Hayo ndio makombe mawili tulikuwa nayo Tanzania.
Ngao ya jamii.
Ngao ya jamii ile ni mechi ya hisani.
Okay.
Ni mechi ya hisani ambayo inakutanisha mshindi wa ligi kuu na mshindi wa kombe la FA. Umeelewa sijui? Kwa maana sasa zile ligi mbili zinaunganishwa kutoa hisani kwenye jamii.
Okay.
Yaani washindi wa ligi hizo mbili wanacheza mechi ya pamoja na pesa inayopatikana hapo inapelekwa kwenye kusaidia watu wenye uhitaji kwenye jamii. Sasa TFF ambao ndo wamiliki wa hayo mashindano, ndo wasimamizi wa mashindano yote, ndo wataamua kwamba hii pesa itakayopatikana hapa tukawasaidia watu wa Tanga, tukawasaidia watu wa Mtwara, au tukawasaidia watu wa Dar es Salaam, au tukawasaidia watu wa Mwanza, au wenye uhitaji.
Kikubwa ni watu ambao wana wenye uhitaji maalum.
Lakini ile inachezwa na washindi wa hayo mashindano mawili, kwamba aliyeshinda shindano la FA, aliyeshinda shindano la ligi kuu watakutana kucheza mechi ya hisani, ambayo ile mechi ya hisani ikishachezwa ikimalizika ni ufunguzi wa ligi.
Okay.
Ligi sasa inaenda kuanza kuchezwa.
Kuanza.
Lakini sasa kwenye kanuni yetu sisi inasema hivyo hivyo kwamba ngao ya hisani itachezwa kati ya bingwa wa ligi kuu na bingwa wa kombe la FA. Lakini kanuni hiyo hiyo inaendelea kwa kusema hivi, kama ikitokea bingwa wa ligi